Tukio hilo la watu 10 wakiwemo watano wa familia moja kutoka kijiji cha Nyamarimbe wilaya Geita walishambuliwa na fisi Machi 29 mwaka huu majira saa 12 za jioni.
Jana mnamo majira ya saa 1:30 usiku tulipokea majeruhi mbalimbali. Wanaume walikuwa 7 na wanawake 3, na katika hao majeruhi inasemekana kwamba walikuwa ni majeruhi wa ajali ya fisi, walijeruhiwa na fisi. Wengi walikuwa na majeraha madogo madogo kwenye miili, kwenye mikono na miguu, na walipewa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Jana tulifanikiwa kuwahudumia watu 4 na waliruhusiwa jana hiyo hiyo, na watu 6 walilazwa wodini, na katika wa 6 wamepata huduma wodini na siku ya leo wanaruhusiwa wote.
Kabla ya kuruhusiwa kutoka hospitali, baadhi ya majeruhi waliopata majeraha mbalimbali katika miili yao wameeleza mkasa wa kushambuliwa na fisi huyo.
Baadaye akaja mtoto mmoja mkubwa akaja akaibamiza kichwani, akaibamiza na mti hivi, alipoipiga akairudisha tena ya pili, kakimbia ikageuka, ilipogeuka kamuuma na yeye huyo mwanaye ipiga mtoto yule, kamuuma mkono, ikautoa kabisa mkono mmoja.
Mimi nageuka nyuma nikamwona anko wangu anashafanyaje, namdondosha. Nataka kumtoboa kwenye kitumbo. Naona ananiita sasa, anko njoo nisaidie. Naona na mimi nageuka sasa. Nageuka hapo naenda kuikata hapa kwa kichwani panga. Mara ya pili tena nikarudi sasa nikageukia mimi. Bado inanigeukia mimi. Yeye bado ashaanguka. Naona inakuja tena mazima. Baada ya kurudi hapo tena nikafanyaje? Nikajaribu tena kulikata panga hizi mbili.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi ACP Besa Neema Mlai amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Kaimu kamanda Besa Neema amesema kabla ya kufanya shambulizi hilo, watoto wawili walinusurika kushambuliwa na fisi huyo wakiwa machungani, ambapo walikimbia kutoa taarifa na fisi huyo kuua ng'ombe mmoja.
Na wananchi waliojeruhiwa ni 10 ambao walipata huduma ya kwanza katika kituo cha Nyamarimbe, kituo cha afya, na baadaye walihamishiwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi. Kwa maelezo ya mashuhuda, wanasema kuwa huyo fisi alianza kuwakimbiza ng'ombe waliokuwa wakichungwa na watoto, na wale watoto baada ya kuona fisi ametokea, wao walikimbilia nyumbani kwenda kutoa taarifa. Na fisi huyo alifanikiwa kumkamata ng'ombe mmoja ambaye alikuwa na mimba, akamjeruhi, akakata lile tumbo, akafanikiwa kutoa kile kitoto tumboni, akaenda nacho kichakani kwa ajili ya kula. Kwa hiyo baada ya wananchi kupata taarifa, wakawa wanakuja, na kwa namna walivyokuwa wanakuja sasa, yule fisi alitoka kule vichakani baada ya kusikia sauti za watu, akaanza kuvamia wale wananchi. Kwa hiyo kila anayekuja kumuokoa mwenzake anavamiwa na yule fisi.
Fisi kushambulia watu na kujeruhi si tukio la kwanza kutokea mkoani Geita. Wilaya Nyang'hwale imekuwa ni kinara wa matukio ya aina hii.